Tuelekee Ukraine ambapo Rais Volodymyr Zelensky amesema wanajeshi 31,000 wa Ukraine wameuawa katika kipindi cha miaka 2 ya vita na Urusi. Maafisa wa Ukraine mara chache sana hujadili takwimu za majeruhi, lakini Bwana Zelensky alisema alitaka kukabiliana na madai ya Urusi ambayo yanaonyesha idadi ya juu zaidi. Shadrack Mwansasu na taarifa kamili.
Rais wa Ukraine pia amesema makumi ya maelfu ya raia walikufa chini ya uvamizi wa Urusi, lakini idadi kamili bado haijajulikana. Alikuwa akizungumza katika mkutano wa wanahabari kuadhimisha miaka 2 tangu uvamizi huo ulivyotokea. Bwana Zelensky amesema uwezekano wa kupata ushindi kwa Ukraine unategemea kuendelea kuungwa mkono na nchi za Magharibi, na huu unaweza kuwa mwaka wa maamuzi. Zelensky amesema kuwa anatumai kuwa mkutano wa kilele uliopangwa wa viongozi wa dunia unaweza kufanyika nchini Uswizi katika miezi michache ijayo ili kujadili maono ya Ukraine ya amani na Urusi. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari mjini Kiev, amesema kuwa wakati huo huo vita vitaendelea. Bwana Zelensky ametoa takwimu hadimu kwa waathiriwa wa Ukraine.
31 тисяча
Wanajeshi wa Ukraine 31,000 wameuawa katika vita hivi. Wa Ukraine 31,000, idadi ambayo inatuumiza sana, lakini siwezi kusema tuna majeruhi wangapi kwa sababu Urusi itajua ni watu wangapi wameondoka kwenye uwanja wa vita.
українців, 31 тисяча. І для нас це дуже боляче. Я не скажу, скільки поранених, тому що Росія буде знати, скільки людей пішло з поля бою.
Siwezi tu kusema.
Просто не скажу.
Makumi na maelfu ya raia wamekufa kwenye maeneo yaliyokaliwa.
І десятки тисяч на тимчасово окупованих територіях катована, скільки депортована.
Tunajua kuhusu makumi ya maelfu, lakini sijui ni wangapi kati yao walikufa, wangapi waliuawa, waliteswa na kufukuzwa nchini. Unajua kwamba kuna orodha fulani, lakini hatujui ni raia wangapi wameuawa, hatujui tu.
Є, ви знаєте, є деякі списки, але вони всі... Ми не знаємо, скільки вони вбили наших цивільних. Не знаємо.
Katika kisa cha nadra cha Ukraine kuwakosoa washirika wake wa Magharibi, Kiev imesema hawatimizi ahadi zao juu ya utoaji wa silaha. Waziri wa Ulinzi Rustem Umerov amesema nusu ya msaada ulioahidiwa ulikuwa unafika kwa kuchelewa na kwamba hii ilikuwa ikiwagharimu watu wa Ukraine. Lakini akizungumza katika mkutano huo wa wanahabari, Rais Zelensky amesema ana maoni chanya kwamba msaada wa Magharibi, ikiwa ni pamoja na misaada iliyokwama ya Marekani, utaendelea.
Чи Україна програє, і чи буде нам дуже-дуже складно, і чи буде велика кількість жертв, залежить від вас, від партнерів, від західного світу, якщо ми будемо в силі, тому що всі кроки назад Путіна, щоденні кроки назад, точно будуть мати великий вплив на його суспільство.
Ukraine itashindwa, itakuwa ngumu sana kwetu, kutakuwa na wahanga wengi sana. Inategemea wewe, washirika wetu na ulimwengu wa Magharibi. Tukiwa na silaha hatutopoteza vita hivi, tutashinda, kwa sababu hatua zote za kurudi nyuma alizofanya Putin, hatua alizopiga kila siku, zitakuwa na athari kubwa kwa jamii yake.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron leo Jumatatu atakuwa mwenyeji wa mkutano wa kilele wa viongozi wa Ulaya katika ikulu ya Elysee mjini Paris kujaribu kuimarisha uungwaji mkono wa nchi za Magharibi kwa Ukraine. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz na rais wa Poland Andrzej Duda watakuwa ni miongoni mwa baadhi ya viongozi 20 wa Ulaya wanaohudhuria mkutano huo ambao utafunguliwa kwa hotuba ya video kutoka kwa Zelensky.
Na msikilizaji, ni kujulishe tu kwamba habari hii ndo tunayoiangazia katika gumzo letu la leo, hivyo basi usibanduke.